Utaniambia Smimo ni nani wewe? Na wewe utaniambia Smimo ni nani wewe? Mpuuzi mmoja wewe. Wewe mama.
Akimazoea yana tabu sana, kweli nimekuzoea hadi sifurahi nisipokuona.
Mvua yanyesha, kuchoka nimechoka, na hata sijajua nitampata wapi. Acha nipige kidogo. Sasa huyu mtu si mjini huu huu, na mimi huku ni mjanja, huku si mgeni kabisa. Nitahakikisha huu kona baada ya kona mpaka nimpate mwanangu. Nimpate. Yuko humu humu mjini huu huu, na ujua vizuri sana. Kijana,
Naam,
njoo kidogo. Na imani wewe mwenyeji hapa.
ndiyo mimi mwenyeji wa maeneo haya.
Jambo mwanangu.
Nashukuru, alhamdulillah, sijambo.
Salama.
Karibu.
Mimi si mgeni vile, lakini nimekuja huku, kuna mwanangu huku anaitwa Bwela. Ishi njoo hapa basi mzee mwanzo. Nielewe vizuri basi.
Ndio.
Natafuta mwanangu anaitwa Bwela. Aliingia mjini huku, lakini tatizo ni kwamba mimi sijui yuko pande gani. Mjini najua vizuri sana njia zote, kona zote nazijua, lakini sijui kama yuko alipokelewa na nani. Sijui kama ulimuona kijana mwingine hivi mweupe mweupe hivi kibonge bonge hivi, sijui kama unamjua,
Namfahamu, lakini si kwa hilo jina la Bwela.
unamfahamu? Kumbe ana jina gani huyo?
Sina jina lake maalum, lakini kwa picha huenda nikamtambua.
Sijui kwa sababu yeye amekuja mjini kwa sababu ya kutafuta maisha. Unaona?
Ni kweli, lakini kwa maelekezo zaidi huenda nikakupeleka na ukamwona kama itakuwa ndio au la.
Kuna mahali kwenye unaweza nikakuonyesha,
Ndiyo, kuna sehemu tunaweza tukampata.
basi nitakushukuru sana endapo kama nitampata alipo.
Ni sawa, tuondoke,
Ni wapi hapa?
twende hivi.
Sasa nitashukuru sana kwa sababu nimechoka akili mwanangu, sikufichi, nimechoka akili mpaka nimpate mwanangu mimi.
Usijali kwa hilo, utampata baba.
Nikushukuru sana kijana.
Dada, samahani. Nakufananisha hivi
Wanifananisha na
na mjomba wangu Mapesa, alinionyesha kwa simu yake.
Mapesa? Yakosea, ni mimi.
Oh.
Mtu kwa namtafuta kwa muda mrefu. Alienda?
Alikuja akapata safari akaondoka ghafla, lakini aliniambia kama wewe na yeye mnaona nini, mnaona wachumba nyinyi. Sijui ni kweli?
Hajakosea, hajakuachia ujumbe wote kuhusu mimi.
Hapana. Aliondoka tu ghafla.
Sasa nitampataje niweze kuwasiliana naye?
Hata usijali kwa hilo. Ukiniona mimi umemwona tu.
Na waishi mtaa gani kwa mfano? Maana sijawahi kuona hapa mtaani.
Tuishi hapo mtakati hapo.
Basi sawa, mkiwasiliana ama ukimuona akija kutoka safari mwambie ninamisi, namsalimia.
Sawa, hamna shida. Sawa.
Utamfikishia habari.
Sawa. Mjomba wangu kakosa.
Smimo ni nani wa Smimo? Smimo hajui Bansuda ni nani mtaa huu, kitaa kizima kinatambua Bansuda ni nani?
Mtoto wa mama tu, mtoto wa mama hata kuchezea Bansuda. Lazima nitamtafuta. Nachezea Bansuda. Mtoto wa mama tu Zuchu, broiler, chezea Bansuda. Hasmimu, Hasmimu, Hasmimu nani? Hasmimu nini? Tutaonana ulingoni, tutaonana ulingoni. Lazima tupambane na yeye, lazima nijue ni nani. Yeye lazima ajue mimi ni nani. Ama zake ama zangu. Shuwaini huyu. Hata Hasmimu. Hasmimu, Hasmimu, Hasmimu kitu gani? Mtoto wa mama tu Zuchu. Ajui Bansuda ni nani. Lazima tupambane na yeye. Shuwaini.
Kwanza niseme asante sana kwa muda tuliokutana na saa hii, yaani mambo yenye umenifanyia ni makubwa mno. Sikutarajia kama naweza kuwa hivi mimi.
Hiyo sikujalisha, hivi mambo kidogo sana nimekufanyia. Kuna zaidi makubwa nitakufanyia. Na mwanzo hata sijakufanyia jambo la maana. Nataka nikufanyie jambo la maana hata mwenyewe ukikaa hivi, ujue nimekufanyia jambo la maana.
Hapo ndo nasikia ile Mungu akupe nini Makmuga. Basi ndo mimi.
Ni wangapi wenye nawaona hapa mtaani na wala hata mimi nimekutunuku wewe ili nataka nikuweke na maisha mazuri kama wengine.
Mimi nasema asante sana maana mimi kuvaa kama nguo kama hizi, kushika simu mwanzo hii kama hii. Mimi nilikuwa naonaga tu kwa TV hivi. Sijaiona kitu kama hiki mimi.
Acha kunichekesha wewe. Sasa hiyo ni kitu kidogo.
Ndio maisha yangu uhalisia basi.
Na mimi ninachokifikiria mimi mwanzo nataka kukufanyia sasa hii, si ndio? Nataka nikufungulie mahali kwa nguo, viatu, makofia za wanaume. Yaani kila kitu nikuwekee.
Asante sana.
Ambapo hata mwenyewe ukiwa nyumbani ujue mimi nilikuwa mahali na mtu ambaye namtegemea. Na wala usiwahi niogopa, na kama shida yoyote, wewe niambie, mimi nitakutimizia tu bila hata shida.
Sawa, sasa hivi mimi kwako. Ushanipata bure sasa hivi. Maana si kwa hali hii, maana hata babangu sasa hivi aseme anapita hapa, hanijui tena, haki ya Mungu.
Kwa nini asikujue na wewe ni mtoto wake?
Hajanizoea hivi bwana. Mwanzo ulinichukulia pesa ngapi? Vya gharimu kama pesa ngapi hizi vitu vyote?
Sasa niulize hili nilipi ama nini? Hizo vitu si ulize.
Unajua mimi nimezoea kuvaa champali za 150 miaka miwili. Tena kuzipata ni nadra sana. Leo hii kumbe ni pesa ngapi hichi kiatu?
Pesa ndogo tu. Sasa kiatu tu cha kupigisha kelele, je vitu vingine?
Hamna bwana. Nitazoea.
Hebu ujipe raha bwana.
Sana.
Usipojipa raha sasa hivi utakuwa raha na nani?
Ndio hivyo tena. Sasa wajua mimi hata sasa yafunguliwaje yajua. Hata ulinipatia namba hata sijaweka sababu.
Sasa hujaweka kwa nini?
Sasa sijui, sasa nitaikaje.
Nimekusikia ila mimi kwa nina wazo. Unajua sisi kurupuka saa hii nikafika pale nyumbani nikaamua ile jawabu lako kulifanyia kazi. Ila kuhusu ile usijali. Kuna viakiba pale nimeviweka pale. Nitakuchukulia alafu nitakutafutia kama chumba hivi uanze maisha yako, wasemaje? Si ndio? Maana kweli kwa kakako mimi sipendi uende tena. Mimi yule dogo mimi namchukia, yaani namchukia vibaya zaidi ya kumchukia.
Sawa basi, haina shida. Maana wewe kule kurudi tena mimi siwezi rudi.
Manake mimi toka unaambia sijui wewe wapigwa nini? Mazee mimi nasikia vibaya sana. Sasa kiufupi hapa itabidi utafuta tu pahali tu kaa uanze maisha yako. Chumba chote chenye ambao utakiona kiko vizuri mimi nitakilipia tu. Kula kuhusu kula usijali, kuvaa vaa nini wewe niachie mimi. Yaani kiufupi kwanza pata uko free yani. Kwanza huo ndio muda ulikuwa natamani tuone kama hivi, tuanze maisha yetu binafsi. Hata kiona huko mtaani bansuda yako akutambue kuwa umekaa na nani na jembe hapa. Ama semaje?
Sawa.
Kwa hivyo mimi naona nitakuwa nani, nitakupigia simu. Tafuta pale pazuri hivi, mimi nafika pale nyumbani nikachange nini nini, niko vizuri na kutokea tuanza life, wasemaje?
Sawa, asante.
Haya. Afu usiogope kuniambia shida zako zote. Wewe kuwa free na mimi, sawa?
Sawa.
Haya. Bye.
Mama mtu. Ina maana akatoka tena huyu. Du, alafu hii nayo nini?
Bansuda mume wangu, nimeshindwa kuvumilia kipigo cha mbwa. Nimeandika barua hii kukujulisha kuwa nimeenda kutafuta maisha yangu, wala usinitafute, baki kwa amani. Lakini ujue nilikupenda sana.
Shutu!